Leo nimepata. Nitoka hapa ni kwako.
Nyamazeni tafadhali.
Tumenyamaza. Okay, leo
Kama kawaida ni Meru Finest One. Siku ya leo nataka ku make it clear, hakuna mtu amenituma kwa hii mbunge, mimi niko kivyangu kama vile kila mtu ako hapa. Kitu ya pili, mimi kura yangu nitaomba Meru. Kura yangu ninaomba Meru ya Human Rep. Kwa hivyo si hapa Nairobi. Kwa hivyo mwenzangu mwenye ametoka hapa amesema eti sitapata kura hapa, that is very wrong. Hakuna mtu amekuja hapa eti ametumwa. Kila mtu ako shughuli ya haya. Naingia kwa mada. Kitu ya kwanza, mimi na sapoti serikali ya Samoei Ruto na Kithure Kindiki. Wakati Ruto alichukua hii serikali, ilikuwa serikali ambayo ilikuwa na madeni, nchi ilikuwa na madeni kabisa. Saa hii tumeona rais amekazana, amekazana, amejaribu vile, amepunguza hiyo deni, amepunguza.
Kama ameongeza tuende pale imepunguzwa.
Wacha usiku ako na wife yake. Songa karibu na yeye.
Don't tarnish my name, please. Please, don't dare me.
Okay, women rep.
Haya,
Sikuongea. Malizia. Ongea. Hata usikasirike. Women rep. Women rep. Meru County. Women rep Meru County. Amekaribishwa na mpaka wa Meru wamemkaribisha. Ni mtu mmoja ndiye amjui, lakini ashakaribishwa.
kitu ya pili, watu wa Mount Kenya msindanganywe na Gachagua. Kama kuna adui mkubwa wa Mount Kenya ni Gachagua. Gachagua wakati alikuwa deputy president, ndio uvamizi ulifanyika kwa shamba ya Uhuru Kenyatta. Usiniambie Gachagua hakujua. Wakati Gachagua alikuwa deputy president, ndio Mama Ngina, mama wa Uhuru alitolewa security. Au umwezi niambia hakujua hiyo. Wakati Gachagua alikuwa deputy president, ndio ndugu yake anaitwa Maina Njenga alihangaishwa kila siku akiendewa kwake usiku.
Baba ndiye anamsaidia.
Wakati Gachagua alikuwa deputy president, tuliona kanisa zikibomolewa za Wakikuyu. Yeye ni rafiki wa Mount Kenya kivipi? You must protect your brother first.
Yeah.
Unalinda ndugu yako ndio ujue kulinda nchi. Gachagua ako na interest zake yeye mwenyewe, si eti anatakia mwananchi.
Na hiyo makoti yake kubwa
Na hiyo alikuwa anasema eti alikuwa anaitisha president 10 billion, angepatiwa hiyo pesa amngesikia Gachagua akisema ubaya wa serikali. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya wajue, saa hii nashangaa eti anajifanya anatetea Uhuru.
alikuwa amepewa skuli
Unatetea Uhuru aje na wewe ndio ulikuwa unaongoza maovu yafanyike kwake? Ninaomba watu wa Mount Kenya, hii serikali ni nyinyi mlitafuta. Chakula iko kwa meza, mlitokaje saa ile watu wanakula? Mnafuata Gachagua awapeleke wapi?
na ulikuwa unasherehekea tukere turukiritele tukere turukiritele
Mimi naambia watu wa Mount Kenya, kama President Ruto ameshikana na Raila Amolo Odinga, Raila akiita mkutano hapa Nairobi aseme ni maandamano, duka zote zinafungwa.
one page
Hebu Matiang'i atangaze maandamano tuone watu wangapi watafunga biashara.
wanasema bado Wakisii watafunga mamiwa mandizi hata inakuwa huko.
Kwa hivyo serikali ya William Samoei Ruto ikiwa na Raila Amolo Odinga na Kithure Kindiki iko imara kabisa. Asanteni sana.
Women of Nairobi.
Nija kompyuta hapa, nataka niongee mambo ya insecurity kwa hii nchi. Ya pili nitaongelea mada ya the KKK, tukiwa na Wakisii, tukiwa na Wakikuyu, Tukiwa na Wakamba, insecurity ya hii nchi iko mahali mbaya sana. Tunasema Kenya, we are not sure of tomorrow. We are not sure of our future. Kila mahali watu wanauliwa. Saa hii tumesikia kesi ya huko mbunge wa Kasipul. Mbunge wa Kasipul wanatafuta ni nani alifanya auliwe. Leo jana usiku wame narrow down to the driver and the bodyguard who was with him in the last minutes of his life. They have decided to investigate because so much information have been flaring on the media. Tunasema hizo matransactions za M-Pesa should give us the person who killed the MP. Hatutaki kushika vijana wenye hawana hatia. Tunaambia DCI uko na the bodyguard na the people.
Unamwambia ama unamwambia? Sisi tuko peke yetu, tuko peke yetu.
Tulia bwana, ukilewa wacha mambo mingi. Tunakuambia DCI, you have the power to investigate.
Sema hivyo.
You have the power to tell Kenyans who killed the MP. Hatutaki siasa ya kuenda round na kudanganya wananchi wa Kenya. Venye unafanya security ya MP venye aliuliwa, tuambie ni nani aliua Baby Pendo. Tunataka kujua ni nani alitoa oda wale watu wa Angata, vijana wengine wadogo wa miaka 15, 21 years waliuliwa, ni nani aliwaua? Tunataka kuona hizo CCTV footages the same way the member of parliament of Kasipul amekuwa ukifanya uchunguzi. Tunaongea na Wakikuyu, tunaongea na Wakisii, tunaongea tena na Wakamba. Population ya Kenya yenye itapiga kura ni karibu 27 million. Nyinyi kabila tatu hamwezi tosha mboga, lazima mkuwe na Wakenya wengine. Tumeona Matiang'i akiwa Minister for Interior. So much questions have not been answered. Bwana Matiang'i, tuambie ni nani aliua Baby Pendo, venye ulihandle issue ya Miguna Miguna.
Na Rick Masai,
Je, saa hii ukipewa power utafanya nini?
Rick Masai,
Ulitoa Miguna Miguna ukapeleka Canada, a Kenyan with a dual citizen, ukamtoa ukamharakisha mpaka huko, venye alirudi ukampeleka Dubai.
Rick Masai, Rick Masai,
Sasa tunasema ukipewa power ni nini utafanya?
we Rick Masai.
Tunauliza saa hii kijana mdogo Bwana Rex Masai. Rex Masai aliuliwa tu kuweka flag ya Kenya
Wakati gani? Wakati gani?
Unajua, wacha mtu apige content yake.
Si maswali lazima tuulize.
Wacha mimi apige content.
Tunataka insecurity ya Kenya sio wakati wa Matiang'i peke yake.
Basi hapo ndio
Tunasema insecurity in Kenya imekuwa miaka nenda miaka rudi.
miaka nenda.
We want a firm decision against insecurity in this country. As you do your investigation, Bwana DCI, tell us the people who killed all these Kenyans. Lastly, when I come to the people of Busia, Kenya, you have the right to vote in your neighboring country.
Huh? Huh?
You have always lived as a family.
You are from Busia.
You have always lived as one people. We get Kenyan fueling in Uganda. Kenyans are getting their daily bread in Uganda. Some of them work in Ugandan hotels.
Haya bwana.
We are saying Museveni has served the people of Uganda enough. If the people of Kenya wameamua waende wasaidie kutoa Museveni, kwa nini mnateta?
You are allowed. Ni
Wacha Wakenya waamue kama wanasaidia au ni watu wenye wako kwa register ya Uganda Election Board.
wewe.
Kwa nini unasema hawezi piga kura huko?
Unadanganya.
Kura lazima upige kama wewe ni registered member. Tunasema siasa ya Kenya inakuwa intertwined na siasa ya Uganda. Uganda is our immediate neighbor. Kama kuna shida, mimi sioni shida watu kwenda kuwasaidia. Tunasema huko Homa Bay mkifanya mazishi kesho, kama vijana wa nchi tunataka amani Kenya. Tusione watu wakivurugana kwa matanga. Tunataka amani na mbunge azikwe na heshima inaistahili. Tunasema Kenya inatosha. Kenya tunatoka amani. Asanteni sana.
Kijana ya Matiang'i.
Iko sawa ba? Asante sana.
Matiang'i.
As usual, Kennedy Songa Songa.
As usual.
As usual, Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi. Nimeona hawa vijana wanapiga siasa.
As usual.
Tena Sasa naona Jacaranda iko sawa, kila mtu anajua mahali anavuruta.
Intact.
Wacha tuvurutane hivi bila vita.
Basi.
Ukiona mtu ako kwa anatembea, ukiona kuna kitu natembea na kufanyia mbaya, kuja udunge hapo.
Nyamaza.
Na mimi pia nitakuja na kamba kulingana na wewe, naona natembea anafanya kazi. Mimi nikiingilia Kisii Island, ndugu yangu, kwa wale ambayo wamesoma, umesoma geography, maana ya island it means hapa hakuna drought.
No problem. Haya basi.
It means chakula iko hapo kama dhambi.
Drought ni nini?
Kama unapata kama Kisii ni ka small land pale, lakini wanalisha wa Kenya.
Tunataka
Ndugu yangu, hiyo area imebarikiwa.
hata miwa yenye tunakula.
Saa hii ndizi zote unakula, unapanua mdomo inatoka huko.
Miwa
Miwa unanunua hapa inatoka hapa. Na uzuri hao watu, hiyo miwa wanaanza na shilingi 5. Nasikia hapo? Avocado wanaanza na shilingi 5. Transport ya bei ya Nyamira ukienda nyumbani kweli una bargain. Hata kwa season ya Christmas bado una bargain tu.
unabaki
Leo hii wakikuletea kijana yao Matiang'i, unasema Matiang'i ni mbaya. During masaa alikuwa CS education alinyoresha. Hiyo wakati hakuna mtu alikuwa na hiyo mtihani, alikuwa mzuri.
alikuwa
Leo hii ni mbaya, unataka nani? Mungu amekupea pesa unalalamika, amekupea watoto unalalamika, amekupea mama yako na baba yako bado wako. Mtu kama kile songa songa, sina baba yangu, uko na baba yako bado unalalamika. Kwa unataka nini? Swali ni mbona Yesu hakuzaliwa US?
hiyo ni
Mbona Yesu Kristo hakuzaliwa US? Na hata hiyo wakati US bado ilikuwa tu. Mbona hakuzaliwa German mahali kuna population? Mbona hakuzaliwa China? Eh? Akazaliwa tu pale Israel. Country kadogo, lakini jina yake ni kubwa mpaka kwa Biblia. Jina Kenya iko kwa Biblia, Germany iko kwa Biblia, US iko kwa Biblia. Mbona wakuandika? Wakaandika tu ka small country nini huko Israel. Leo hii inasema hivi, vile Yesu alizaliwa huko, hata Yesu amezaliwa Kisii na ndugu yake amezaliwa Western Trans Nzoia, na wakakuja wakashikana wangapi? John the Baptist na Yesu Kristo walikuwa marelative. Kweli ama si kweli? Kama unataka kujua, soma Luke, soma Matthew. Unapata kama Mary the Magdalene alienda kutembelea anti yake, alikuwa Messiah. Alikuwa Mary the mother of Messiah. Leo hii bado unakataa Matiang'i, umekataa Natembeya, wewe unataka Ruto. Ndugu yangu, tumelaniwa. Mimi kama kile songa songa, ndugu yangu, mimi natoka Migori. Semeji wako kwa debe, natembea. Tena jirani yako kwa debe, Matiang'i Mkisii. Sasa mimi nitoke tu Migori, ndugu yangu, mimi natoka Migori. Nipande gari. Kura bado nakuja naye tu. Napita Wendo, nakuja. Napita Rongo, nakuja. Kweli mimi napita Kisii bado naenda. Unaona? Nakula na kuna kura yangu. Nafika hapo nini? Tena nakula. Naenda siku ilikuwa nimelaniwa madamu. Nimelaniwa. Sijalaniwa bwana. Kufa na mtu kwa karibu kama siwezi panga tena natembea. Na watu wawili nataka washikane. Mimi nashangaa na watu hapa. Ona vile huyu Jakabi ameweka saa na nini time ya Ruto. Ndugu yangu, ingekuwa Ruto yuko kwa mamlaka, angekuwa na mimi hapa. Na umejua hii saa kama saa hii unajifanya ni ya gold, si ya gold. Ingekuwa Matiang'i ama natembea kwa gavana, ungevaa gold hapo. Ona vile huyu sisi wangu ameng'ara. Na hii serikali amejikaza mpaka akakaza belt, amekaza mpaka baton, ona vile amekaza. Na bado wanasahau, wanataka kupea Ruto kura. Haki sikudanganyi. Kama hii ni tamu yake ya Ruto ya kwanza, ndiye anafanya hivi. Haki jaribu kumpea. Kama utapata nafasi ya kubeba hii kitu, utakuja naye kwa bunge, hao watu watakunyang'anya yote. Hata utanyoa vile wife yake ananyoa. Sikudanganyi. Wewe unajua the reason why hata the first lady ananyoa hapa Kenya? Nani anajua? Most of watu people, most of them, wale watu wako na pesa. Mtu wife yake anashuka ni Raila Amolo Odinga. Ndio hata huyo wife amezoea na opposition. Lakini hao wote kama bibi ya Gachagua wanasukanga ama ananyoa. Bibi ya Kindiki wanasukanga moja moja mpaka wanasuka mlazo. Nilikuwa nasikia mamangu alikuwa anasema mlazo hii banana. Hiyo uchumi ni ngumu. Hayo bado unatukujia hapa. Bwana Ruto anaenda nyumbani. Hata kama tutaweka malaya, haki ya malaya atalula hapa Kenya ukiona.
Yawa.
Wewe Jaluo ananyoa Jordan. Anaacha ndevu. Ona ndugu yangu akapa. Mungu amempea sura. Na amevaa leda chini. Bado ndugu yangu, bado unasema Ruto.
Mimi ni wa Matiang'i.
Kabisa, unisalimie, ubarikiwe. Uko na bahati umenisalimia kama bado natembea. Lazima ni mimi hao watu niko kwa darasa mama, kidogo tu. Niko kwa darasa. Mzee, kama wewe ulimislead wa Kenya kupiga kura vibaya, ndugu yangu, leo hii na kesho enza nimekuweka kwa darasa, enda uchukue watoto wako wote uweke chini. Muulize mama watoto, hiyo unga imebaki ngapi? Na alete hiyo paketi ya unga. Unakulanga hiyo unga ya raha kwa nyumba yako. Unakulanga. Ukulanga tu juu yake ni pesa ngapi? Moja ni 200. Una afford hizi za hata soko kulangi moja moja. Ukikula soko mgeni amekuja. Unaona? Mbona wewe ukuli raha na Ruto anakula raha? Hadi raha ni 200. Ni shida. Watu wote hapa Kenya lazima wakule raha kama 2007. Hao vijana ona, weather ni mbaya. Wale wako mbali, weather ni mbaya hapa Nairobi. Na bado wamekwamilia hapa nyuma yangu. Wanataka kusikia the word of Ruto must go. Wangapi wataki Ruto hapa? Bwana beba mkono. Kama hutaki Ruto beba mkono. Madam naona wewe hakuna noma. Hata Yesu masaa.
Serikali iko imara.
Sawa sawa. Unaona? Anasema serikali iko imara.
Yes.
Unajua the reason why hata Yesu hakuchagua mama kukuwa nini yake? Nani anajua? The reason why Yesu hakuchagua mama kukuwa disciple wake? Juu hao watu umfanyie nini? Umuuzie hata samba hakuna aliingia kwa tumbo yake. Umfanyie nini? Baada atakusaliti. Samson alimwambia Delila mahali pawa yake iko, alimfanya nini? Sasa hata huyu ametumwa nasema
Mama ndiye alikuwa wa kwanza kuona Yesu akifufuka. Wamama ndio wamebeba baraka.
na by mistake. Uliona by mistake.
Hakuna kitu kama hicho.
By mistake wewe.
When Jesus alifufuka, mama alikuwa wa kwanza kuona akifufuka.
Hey. Alikuwa anaitwa nani? Nani?
Alikuwa anaitwa Mary Magdalene.
Mary the Magdalene.
Yes.
Na sasa umejua na mama ndiye inafanya tunakufa.
Yes. Yes.
Umejua wewe ndio ulikula nini?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Bila wewe kukula vitu ungekuwa tunakufa.
Mkuwe na akili, akili.
Sasa nikuulize swali. Huyu sisi wangu, wewe ni unaweza kaa aina gani? Hata kama uko kwa serikali fanya hivi.
Serikali iko imara.
Sijakataa. Sijakataa. Chukua hao watu uniandikie hata watu wawili kazi yako kwa serikali kama nini ndugu yangu. Unifanyie tu hivyo. Ndio hiyo. Kesho uniandikie watu wawili kazi, lakini kitu jue hata utumwe na Kindiki, utumwe na Ruto, utumwe na nani?
Tumbo la Mungu.
Hautapewa kura hapa. Kura. Wa vijana hawatapewa, hawatapewa. Hautapewa kura hapa. Hapa hutapewa kura. Asante.
Hapana, hakuna. Nani afue nguo?
Achana huyu.
Kuja unio.
Nimefurahia tena sana na ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Songa Songa kutokana na yale anayozungumzia. Amefurahi na amezungumza kwamba serikali lazima iende nyumbani. Mimi nataka nimwambie hivi, hii serikali nafikiri kila mmoja yuelewa yale ambayo inaendelea nchini Kenya. Serikali yetu iko imara kama simba, na yale ambayo unayotarajia katika serikali kuu, nafikiri lazima ujitume ndio uweze kupata hayo unayotafuta. Sio lazima uletee chakula kwa meza ndio ujue kwamba Ruto anafanya kazi. William Samoei Ruto ni mtu ambaye yajituma na yale ambayo amefanya na yale projects ambayo anayoendelea nayo nchini Kenya ni mengi tena sana, nawaambia. Nikipitia hapo hivyo nakimbia mpaka kule Uganda. Mimi mwanzo nafurahia tena sana wale wa Kenya ambao waliondoka nchini Kenya kwenda kule Uganda. Mheshimiwa Museveni ni mtu ambaye amechukua muda mwingi tena sana uongozini. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka tufanye vipi? Kama imeshindikana, tumetumia mbinu, hao wenzetu wametumia mbinu zote vile watakayetoa yule bwana uongozini, imeshindikana. Ilibidi sasa Wakenya pia waweze kujitokeza na waende kule waweze kusaidia wale majamaa waondoe yule mzee aende likizo. Hii mwanzo hata nashangaa tena sana yule bwana vile amekaa miaka 38 mtu bado yuko uongozini. Lakini hao Wakenya ambao mimi sioni tatizo lolote kwa Mkenya ambaye aliondoka hapo kwenda kule Uganda. Unaona? Kwa hivyo ni jambo la busara ambao Wakenya wenzetu waliweza kufanya kwenda kule Uganda ili waweze kushirikiana na wale wenzetu waweze kufanya nini? Waweze kutoa yule bwana uongozini. Sasa mengi ya kuongezea. Mimi nataka nizungumze hivi. Mimi nakimbia moja kwa moja mpaka kule Kabondo. Kuna kijana mmoja ambaye amejitokeza wazi kwa kutafuta kiti cha ubunge kule Kabondo, aweze kuondoa mama mmoja ambaye anaitwa Eve Obara. Eve Obara ni mama mzee tena sana, lakini imesemekana wale vijana wenzangu wameniambia kwamba ni muhimu tena sana tuweze kuondoa hao wazee kwenye uongozini. Eve Obara Tunaona kwamba yale ambayo uliweza kuahidi wananchi wa Kabondo haukuweza kutekeleza. Sasa hivi tunavyozungumza, ile pesa ya bursary unayopeana ni shilingi 3,000, ila ni muhimu ile pesa ambayo mbunge anafaa aweze apeane kwa mwananchi, kama ni kidogo inafaa iwe 7,000. Kwa hivyo tumeona kwamba wewe umefail, ile unayofanya umeshindwa tena sana. Sasa yule kijana ambaye tunawaletea ni mtu ambaye anaitwa Wycliffe Opio aka Wuod Japuonj. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana akili ndefu na ni engineer. Engineer ambaye anajielewa tena sana. Hivi karibuni tunakuja nyumbani hivi karibuni tuweze tutawauzia sera zetu na yale ambayo tunayotarajia kufanya katika eneo hilo. Kwa hivyo tunawashukuru tena sana.